لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kujalia kuweza kutekeleza ibada ya hija. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kwamba amali yetu hii tuliyoifanya ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu tano iwe ni makbula inshallah. Sisi pamoja na ndugu zetu wote ambao tumetekeleza ibada hii kutoka Tanzania na nchi nyingine. Lakini napenda kutumia fursa hii kwanza kushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwepesisha suala hili zima la utekelezaji wa nguzo hii ya tano ya ibada ya hija, kwani imekuwa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanaweza kutekeleza ibada hii ya hija katika sura iliyokuwa nzuri na katika sura nyepesi. Lakini vile vile tunabudi kushukuru Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa jitihada kubwa ambazo imeziwekeza katika kuhakikisha vile vile swala la mahujaji linakwenda kama vile ambavyo inavyotakiwa katika sura nyepesi iliyokuwa wa hali ya juu. Na vile vile tunabudi kuwashukuru ndugu zetu wa Saudi Arabia, kuanzia ubalozi wa Saudi Arabia, lakini vile vile kuwashukuru watendaji wa Khadimul Haramaini Asharifaini kwa kuwepesisha takriban, alhamdulillah, kwamba mazingira yalikuwa mazuri, huduma zilikuwa nzuri, kulikuwa hakuna uzito wowote katika kila maeneo. Changamoto nyingine zilizobakia ni za kawaida, hali ya hewa, kwa sababu mtu anajua umetoka kwenu na bila shaka unakwenda katika nchi nyingine, kutoka kuna mabadiliko ya hali ya hewa, joto kidogo na mambo kama haya. Lakini alhamdulillah takriban ibada zimefanyika katika hali iliyokuwa nzuri sana, na mahujaji alhamdulillah takriban wengi wao wamerudi wakiwa wako salama tu, kama walitokezewa naumwa basi itakuwa ni wachache. Lakini vile vile tunabudi kuwashukuru ndugu zetu TAHIZA, nao vile vile wamekuwa mstari wa mbele kama ni wawakilishi wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, nao wamekuwa wakilisimamia zoezi hili katika kuorganize hizi taasisi kuhakikisha kwamba zitafanya vizuri. Na kweli alhamdulillah mimi nilikuwa katika maeneo hayo na takriban nimezitembelea taasisi nyingi na tumeona vile ambavyo wanavyotoa huduma zao, mashallah. Yani kwa ujumla mashallah, kila taasisi imejipanga vizuri kuwahudumikia mahujaji wake na kuhakikisha kwamba wanafanya ibada tena iliyokuwa imekamilika. Mbali ya ibada na kuna mambo mengi ambayo mengine yanafanyika kama kufanya ziara katika maeneo matakatifu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwapa pongezi wale ndugu zetu wote ambao wamechangia kwa sura moja nyingine katika kuhakikisha kwamba jambo hili inshallah linakamilika katika sura iliyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Lakini vile vile tunatoa wito kwa vijana, hata sisi wengine tulipokuwa tunataka kuondoka, kuna watu walikuwa wanatuuliza kwamba mbona mapema shehe, kama kwamba hii ibada ina umri maalum au ina age maalum. Watu wanadhania kwamba ili mtu atekeleze ibada ya hija basi kwanza asubiri karibu kisha kwa mtu mzima, kisha kwa mzee. Kumbe kinyume, wale ambao waliokwenda nafikiri wameweza kuzungumza nyuma, na mimi leo vile nitilia mkazo kwamba ibada ya hija inataka mtu ambaye kijana mwenye afya kamili, kwa sababu maeneo mengi yanahitaji mtu aliyokuwa yuko strong, aliyokuwa na nguvu zake. Kwa hiyo tusisubiri kusema kwamba tunasubiri mpaka tufikie wakati wa uzeeni. Ibada ya hija ni kama ibada nyingine, kama unavyoiona swala, kama unavyoiona funga, kama unavyoona ibada nyingine zote za kutoa zaka, na ibada ya hija iko hivyo hivyo, haihitaji umri maalum. Unapofika mtu ukawa una uwezo au uwezo unao wa kuweza kumsaidia mtu mwingine, basi tuhakikishe kwamba tunashajiisha watu hasa vijana kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwani hii itasaidia vile vile kutengeneza jamii iliyokuwa bora, kutengeneza jamii ambayo inamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutengeneza jamii ambayo inamtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kutengeneza jamii iliyokuwa bora ambayo inafahamu namna bora ya kuweza kuabudu, namna bora ya kuweza kufahamu mambo yao ya dini, na vile vile kufahamu historia tofauti ambazo zinapatikana katika maeneo yetu haya matakatifu ya Makka na Madina, ambao ni ramzi ya Uislamu. Kwa hiyo tunashajiisha sana vijana na wale ambao wenye uwezo basi wahakikishe kwamba wanaharakisha kwenda kufanya ibada ya hija, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah wote ambao wamechangia katika sura moja nyingine, na atajalia inshallah amali yao hiyo njema wataiona katika mizani hasanati yawm al-qiyama. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. لا.